Haki kweli? Mwezi mzima mimi nakula hogo. Eh? Yaani kutoka Ramadhani ya kwanza hogo ni hogo na mimi. Kweli ni haki? Eh, Brigedia. Yaani mimi ni mwezi mzima nakula hogo, ni haki hogo, hogo. Ni haki kweli? Eh? Si mimi naongea naye.
Toba ilahi, toba ilahi, mzee mwenzangu.
Eh? Mimi naongea naye bwana, mimi naongea naye.
Mzee mwenzangu. Wanidai mimi?
Sio kama mwanangu. Samani sana, pole, yani sijua stress tena, yani mawazo, yani
Nakuuliza wanidai?
nakufananisha.
Takugeuza mswaki sasa hivi wewe.
Tusifikie huko bwana, mambo yameshaisha.
Yaani leo nilikuwa nishika hivi matai mbele za watu hapa.
Bwana pole sana. Unajua bwana kamanda nzima ananidhulumu. Yaani nifikia hatua kamanda, yani saa hii mimi wa kunifanyia hivi kamanda. Ninamdai kamanda 12,000 pesa zangu. Eh, Brigadier, ni haki kweli hiyo? Hebu kwanza subiri. Kweli si dhulma kweli? 12,000 mimi namdai kamanda 12,000 kunilipa, ananyanyasa kutoka na pesa zangu. Ni haki kweli? Eh, Brigadier, ukija kusikia kamanda bwana mimi nimempoteza, usishangae, ujue mimi hapa. Mimi ndo nitampoteza kamanda. Mimi nakwambia, mimi sicheki kwenye mshahara wangu yani. Sitaki mchezo kabisa.
Baba John nakuvumilia wewe. Eh? Sasa kamanda sio wewe peke yake unamdai. Mimi hata mimi namdai. Nasikia? Kutoka Shaabani ananiambia oh, Ramadhani ikifika atanilipa. Ustadhi, kwani anachukuliaje mimi ustadhi mimi? Eh? Anakuambia ndugu yangu, ingekuwa si ule ustadhi wake ule, angekuwa ameshampoteza. Sasa ni hivi, mimi sasa nifika kooni. Sasa ukisikia kamanda amepotea, tusishauriane, usifikirie vibaya shekhe. Mimi nakwambia kuanzia leo kitoka hapa tu, akipotea kamanda, nasiongee sana, najua tena mimi shekhe. Ehe, sasa kuanzia leo kisikia lolote kuhusu ustadhi usinitafute.
Katika watu wa roho mbaya. Huyu brigedia mwisho huyu. Huyu kama anakuwa kama Israeli huyu. Tunaona.
Hapo hapo shekhe. Eh? Mbona nikimbia sasa?
Sheikh. Temwazana Sheikh.
Saa 5 hii ndugu yangu adhana. Adhana kweli ndugu yangu?
Sheikh. Practice za Qur'an Sheikh.
We. Wacha Mungu zako shekhe. Unasikia? Wewe wanikimbia kwa sababu wajua una deni langu. Sasa shekhe nakuuliza hivi. Deni langu vipi?
Wanidai. Sheikh, nakuuliza wanidai?
Toba ilahi, toba ilahi shekhe. Shekhe umesahau deni langu wewe? Ha? Umesahau deni langu lililokuja?
Deni gani wewe? Ongea tukusikie, deni gani?
Sasa tuko mwezi gani sasa?
Ramadhani.
Ramadhani. Ulikuja Shaabani. Kasema ndugu yangu Brigedia, jamani mzee mwenzangu, nikopeshe ikifika Ramadhani tu pap, pesa yako hii hapa. Cha ajabu, yani Ramadhani fungu la mwisho sasa tunaelekea sasa hii. Tunamalizia. Mpaka leo pesa yangu sijaiona. Kivipi sasa hapo shehe?
Oh, Ramadhani.
Shakumbuka sasa.
Nilikwambia fungu gani? Ha? Nilikwambia fungu gani?
Shehe hukuniambia mambo ya fungu, ulisema Ramadhani ikifika tu, Shaabani kisha Ramadhani kiingia tu utanilipa pesa yangu. Shehe naona nitakalite mbombo zako sasa. Ha? Mzee mwenzangu.
Kumbe hata bado si Ramadhani.
Sasa Ramadhani ndio hiyo ndio nilipe sasa.
Nilikwambia mwaka gani?
Ha?
Nilikwambia mwaka gani?
Mwaka?
Mbona Ramadhani zina mwaka mwingi? Ramadhani gani? Ha? Nilikwambia fungu gani? Chungu gani? Ha? Nilikwambia mwaka gani? Shekhe, nilikwambia Ramadhani shekhe. Na bado ile Ramadhani ya jamii bado haijafika shekhe. Mwaka una Ramadhani nyingi shekhe. Acha mbwembwe shekhe, bado Ramadhani.
Sasa sasa nakuona unavyoelekea huko wataka kunidhulumu haki yangu sasa. Unajua kila siku nakuvumilia shekhe.
Anakuvumilia shekhe, anasema mashallah profesa wetu, shekhe wetu, lakini kutoka kitambo. Nilikuwa kupoteza mimi, unajua hapo mtaani. Nilikuwa kupoteza kitambo, lakini nakuvumilia sana shekhe wetu, lakini unachofanya shekhe, pesa yangu idhulumike shekhe. Nakupoteza shekhe.
Usinisumbue Sheikh. Usinisumbue Sheikh. Wamokoza dawa deni umkimbie na kudai. Usinisumbue Sheikh.
Oho.
Vipi Sheikh? Wanidai?
Awe, hata sikudai. Bismillah.
Siku la kukuwa. Una bahati brigedia.
Kuku kuku brigedia. Kuku brigedia. Kuku brigedia. Michezo.
Ha. Mzee mwenzangu. Ni mtu asikwambie ustadhi wengine. Eh?
Usinielezee kitu chochote. Yaani ngoma naliona ile movie. Naliona boga boga la movie. Kitu kile ambacho tuko nielezee sasa. Kitu gani?
Kwa hiyo ndugu yangu mdau tumeniona anavyofanyia yule shekhe. Alafu kule kunisaidia. Ange na kufanya supu mimi. Eh?
Yaani brigedia kweli, yani yake pamoja na akili yako kweli mzima. Yaani mimi pale nakuona ninavyoongezwa kuku, alafu mimi nije pale yani nisongeze pale mimi nije ngozi wake. Tuchanganye tumixio.
Yaani ndugu yangu mtu wengine ustazi yule yani tunamjua kufanya mambo kama yale. Ndio Ramadhani anasema kullu mu'minuhu yuhadhiruhu, kila unayemwamini jitahadhari naye.
Unasema ustazi wako. Hizo vitu vyenyewe hivyo. Bonge la shekhe ile amevaa tai, kofia, kanzu. Kumbe kwa vile.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum ndugu. Naam. Asalamu alaykum.
Mashekh, hata salamu pia.
Salamu gani bwana? Kama ulikuwa unaona salamu muhimu bali ungepata kakako kamanda huko. Unaweza kwanza kakako kamanda anaonekana bonga moja la shekhe, kumbe ndo mshirikina mkubwa. Yaani utamuona mzeni hapo msikitini ana asubuhi ako hapo mbele mbele, kumbe ndo mshirikina.
Baba, tulia. Asikia kijana.
Naam, naam.
Peleka salamu hizi kwa kakako kamanda, sikia. Asijue na mchai sana hapa alitufanyia sisi. Hatujapenda kabisa. Sasa mwambie sisi hatumuogopi, hatunani, si chochote anachotaka tufanye kiwe sasa.
Sikiza bwana, kamwambia kakako kamanda. Kwa mimi simuogopi, yani mimi ndo simuogopi, yani simuogopi. Yani simuogopi. Najua.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shekhe. Habari yako?